Saniniu Laizer, bilionea mpya wa Tanzania, amesema pesa niliyopata leo nategemea kufanya maendeleo na kujenga mall kwa ajili ya familia, kujenga shule. Mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Mirerani wilayani Simanjiro, Saniniu Laizer amekabidhi serikali mawe mawili makubwa ya Tanzanite yenye uzito wa kilo 14 aliyoyachimba katika mgodi wake ambayo yana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 7.8, mawe ambayo yanatajwa kuwa haijawahi kupatikana kabla ya ukuta wa Mirerani kujengwa. Kufuatia kupatikana kwa madini hayo, Wizara ya Madini kuanzia leo kupitia waziri wake Doto Biteko imemtambua rasmi Laizer kuwa ni bilionea na kusema kuwa maono ya Rais Dr. Magufuli ya kutaka kuona mchimbaji mdogo anafaidika na rasilimali hii iliyopo imeanza kuzaa matunda.
Pesa niliyopata leo nategemea kufanya maendeleo na kujenga mall kwa ajili ya familia na kujenga shule kwa ajili ya maendeleo. Kwa kweli tumefarijika sana na.
Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Kufuatia kupatikana kwa madini hayo, kuanzia leo Wizara ya Madini kupitia waziri wake Doto Biteko imemtambua rasmi Saniniu Laizer kuwa ni bilionea na kusema kuwa maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya kutaka kuona mchimbaji mdogo ananufaika na rasilimali hiyo imeanza kuzaa matunda. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano iliyofanyika katika kituo cha uthaminishaji madini ya Tanzanite Mererani katika wilaya Simanjiro mkoani Manyara, Biteko amewataka wachimbaji wadogo kujiamini kwa kuwa baada ya serikali kudhibiti utoroshaji wa madini hayo, sekta hiyo imekuwa ikifanya vizuri kwa kukusanya kodi zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka ambayo inatokana na wachimbaji wadogo. John Pombe Magufuli alimpigia simu na kumpongeza mchimbaji huyo kwa kupata madini hayo ambayo Watanzania wengi hawajawahi kuyaona, licha ya kuwa kwa dunia nzima madini hayo hupatikana Tanzania pekee.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.